E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Nimetoka kuletea video ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wameingia pale Mreba kwa ajili ya kufanya show ya Wasafi Festival, na hapa tuko na Zuchu pamoja na rafiki yake kipenzi mwanadada Shamira. Unaona bwana yule mwanamke wa Kimkyando, mke wa meneja wa Zuchu. Na hapa bwana, hii video bwana imeweza kupostiwa. Pia Zuchu hapa inamuonesha akiwa amefika huko Mreba, ambako hapa huyu akaja akasema kwamba ila Kazuchu kiukweli huku kama katoto kukimbia kimbia tu hata akapendezi, huo ndo ukweli. Anasema kwamba I know it's supposed to look cute but it looks horrible. Anasema kwamba stop bwana, you are more than that. So hapa huyu hapa kitu ambacho anakisema ni kwamba hapendi jinsi ambavyo Zuchu anakuwa anajifanyafanya na kimbia kimbia, anafanya fanyaje na nini, unajua zile. So eti anaonekana kama kujifanya kama mtoto lakini kashakuwa mtu mzima. So huyu hapa anasema haipendezi. Zuchu inabidi uache hiyo tabia. Jamani, kuact kitotototo na penyewe ni shida. Hawa ndo Watanzania bwana, utawaweza kweli? Huyu akaja hasa hapa wameweza kumvaa kweli kweli. Kwa sababu kwamba dada unataka kupima watu mpaka wapumue. Wanasema kwamba dada unataka kupimia watu mpaka kupumua. Kila mtu ana personality yake and she is cute. Wewe usikimbie kama hutaki, punguza kupangia watu maisha wewe. So hapa watu wamemvaa kweli kweli huyo. Kwamba bwana unataka kupangia watu mpaka kupumua nini? Kwa sababu kwamba kwa mwili wake anapendeza sana tu, tena akijifanya kama mtu mzima ndo hapendezi kabisa. Kwa sababu kwamba kwani huyo Zuchu akakuwa lini au Zuchu gani ambaye unamzungumzia wewe? Tuanzie kwanza hapo. Yakasa kwamba kwa mwili wake anapendeza sana, angelikuwa ana mwili mkubwa kama Shilole kweli. Hapo ungeongea. Kaacheni kazuchu ka watu jamani, kenyewe kanapendeza sana tu kakiwa hivyo kurukaruka. So hao ni mashabiki zake. Wanasema wamwache Zuchu aishi vile ambavyo anataka, kucheza cheza, kurukaruka, kufanya fanyaje na nini, unajua zile. Basi inakuwa ni vizuri zaidi kutokana na mwili wake jinsi ambavyo alivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba laugh out loud. Anasema you need some water. She looks cute and feminine. So huyu hapa anasema kwamba wewe unatakiwa unywe maji wewe, kwa sababu Zuchu huo utoto wake ndo unamfanya aonekane vizuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba Zuchu ukimuona live utatamani asiondoke, umwangalie tu. Yaani sijui nimfananishe na nani. Kiufupi ana mwili, rangi ndo usiseme. Zuchu ni mzuri nyie. Uwi. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu bwana ukimuona live utasema asiondoke, ubaki tu unamwangalia. Asimame hata masaa 10 huo unamwangaliaga tu, unamshusha, unampandisha, unamshusha, unampandisha, unamshusha, unampandisha. Anasema kwamba Zuchu ni mzuri kweli kweli, mwili, rangi ndo usiseme. Zuchu ni mzuri sana. Huyu akaja kwa emoji za moto, huyu akaja kwa emoji za love, huyu akasema kwamba ulimuona wapi wewe? Akasema kwamba nilimuona mara nyingi tu, ni mzuri sana. Na sijui wanaosemaga Zuchu ni mbaya wanatoa wapi hiyo jeuri. Huyu akasema kwamba sijui nguvu ya kumchukia Zuchu watu walitoaga wapi. Anasema she is such a sweetheart. Huyu akaja akasema kwamba huo ni wivu tu. Tena wivu pure kabisa. Anasema Zuchu huyu ni mtu asokuwa na kinyongo na mtu. Kwa sababu kwamba mimi nawashangaa sana, hivi ni kwa nini wanamchukiaga? Kwa sababu kwamba wivu tu wanamuoneaga. Kwa sababu kwamba watu ni wajinga tu, waache tu na ujinga wao ndugu yangu. Kwa sababu kwamba exactly, kwa sababu kwamba exactly, kwa sababu kwamba hafanani kabisa na kuchukiwa huyo mtoto. Kwa sababu kwamba ni watu wa shamba tu ndo wanashoboka. Ushawahi kukutana na Zuchu airport wewe?
Hakuna anayeshoboka naye, maana pale kila mtu anapanda ndege na ana hela. Anasema kwa hiyo wacha kupotea kifikra, alafu usijisahaulishe Tanzania ni sweetheart ni mmoja tu ambaye ni Wema Sepetu. Sawa dada eh? Na DP yako, na DP yako badilisha maana imenitisha sana. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba kwani hamjampea dawa zake huyu jamani? Na kama zirisha mbona hamjaniambia sasa? Ndo nini hii kuharisha hovyo? Kama mmechoka kazi yenu simseme jamani. Na kojoa ugua pole shogangu, DP ndo iko hapo sana tu, usitishwe na kukalia mshedede. Anasema kwamba uje utishwe na DP yangu. Anasema kama sio uchizi ni nini? Nyamaza wewe, peleka chuki zako huko kwa hao wadangaji wenzako uliowatagi. Manake DP ambayo inazungumziwa hapa ni imewekwa DP ya Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba hiyo DP itoe kwa sababu inachukiza nikiiona. Huyu anamwambia kwamba ushindwe kuogopa kukalia mshedede, uje utishwe na DP yangu. Anasema kama sio uchizi ni nini? Nyamaza wewe, peleka chuki zako huko kwa wadangaji wenzako uliowatagi. Kwa sasa kwa maskini Zuchu, hivi wanaomchukiaga wanakuaga na shida gani jamani? Kwa sasa kwamba jamani, kwa sasa kwamba roho mbaya tu. Kwa sasa kwamba hapo sasa, kwa sasa kwamba watu wanawazimu hao, itakuwa hawana akili yao. Mashabiki wa Zuchu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.